Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini nikiangalia ule upande wa pili, wale wote wanaowazawaza, wale wanaoteleza, wale sio waliofanya, nikiwatazama wale waliotoka Kigoma wale, yani najaribu kila nikiwachungulia hivi, na hii hata mimi nina uwezo wa kuwaburuza tu. Sasa wewe jiulize, unamsimamisha yani Dr. Magufuli anaongea na yani ule mkutano wa upande wa pili ni wa nani? Atatufanyia nini? Sio mkoa ameniambia jambo la ofisi, jambo muhimu sana. Kiongozi makini anawaza kuwa na nini? Na ofisi, ndio heshima. Sasa wale wenzangu miaka yote ni wapangaji. Yaani fikra mbadala ni kupanga. Nimekuwa kwa umo mpaka nimefika mahala sasa, mkuu wa mkoa nisikae hapo miaka 4 angalau sijaweka hata alama ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tunajenga ofisi za ghorofa moja moja ili wenye viti wangu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi na wao waendeshe mikutano wakiwa wanapigwa upepo wa bahari. Sio kama wale wa pale Ufipani wako chini wamefunikwa. Hata ile makao makuu tunaojenga ya Mufti pale unawachungulia tu kwa hivi. Tangu vyama vingi vianzishwa 1900 imeshindikana kuwa na ofisi, ni kupanga. Asiweka jina la msingi pale Kinondoni, wakatokea vijana wakasema, bwana wewe ni mkuu wa mkoa wote. Akasema ndio, tunaomba usitubague. Kivipi? Na pale sisi makao makuu yetu ya Chadema utujengee angalau ofisi yetu, hatuna ofisi. Nikasema makao makuu ya nchi rais ameelekeza ni wapi? Ni Dodoma. Siku Chadema mkiamua kujenga makao makuu Dodoma, kuhamia Dodoma, mimi nitawachangia. Lakini nimeambiwa hata huo mpango hawana. Kwa hiyo ukimwona kiongozi anataka ofisi ni sawa na mchungaji kutaka kujenga nini? Kanisa. Huwezi kuwa mchungaji hutaki kanisa, unataka sadaka unaweka mfukoni. Hey. Unasikuta tukimbia. Shehe ukimkuta anahangaika nini? Msikiti. Kwa sababu ndio heshima yake kama kiongozi. Kwa hili shehe wangu wa mkoa na mwenyekiti wetu wa taasisi
Nao Kigamboni.
Magufuli oye! Nikasema hawa nao ule mto Msimbazi ni wa pili kwa urefu katika mito tulionayo hapa Dar es Salaam. Kuna zaidi ya kilomita karibia 38. Lakini kilomita 8 kutokea Salenda kuja mpaka pale Jangwani zinakuja kuzunguka mpaka Buguruni, tunazipanua na kuhakikisha kwamba boti za kitalii zinapita kwenye huo mto. Na tayari tumefanya vikao na michoro kwenye ngazi yangu ya mkoa imeshapita na Sheikh Haji alikuwepo kwenye kamati moja tunaita RCC, kikao cha juu kabisa cha mkoa, ikiwa na wataalamu wa kutoka TAMISEMI, wataalamu wa kutoka Wizara ya Mazingira, wataalamu wa kutoka Benki ya Dunia, na tunategemea kutumia pesa sio chini ya dola milioni 215 sawa na takribani bilioni 400 karibia na 40, ili kufumua na ule mfumo wote wa mwendokasi yasiwepo tena maji, na lile daraja la pale litanyanyuliwa na kujengwa la juu kiasi kwamba chini boti zinapita kwenda kuungana na daraja letu la Salenda ambalo Dr. Magufuli anaendelea kujenga. Sasa kwa mtu mwenye maono ya mbali, nikajua eneo la Yanga linapungua, kwa na wao nimewahamishia Kigamboni, wanaweka zao saba. Sasa tukiweka makao makuu yetu ya taasisi yetu hii ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, sababu huku kwingine huku Shehe wangu wa mkoa, habari yako, tupeleke kwenye hiyo hospitali iliyofurika wagonjwa wa corona ili tu balance story. Kama hana, muoneni chizi kama machizi wengine. Naomba kurudia tena, yoyote yule anayetangaza, mimi ndio mkuu wa mkoa, ndio msemaji wa mkoa, na ndio maana nikawa na cheo cha kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa. Hata kwenye barabara mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya barabara. Barabara zote zinajengwa, mimi ndio msimamizi wake. Na ndio maana mkandarasi akileta ujinga na kamata natia ndani, ni jukumu langu. Kwenye afya mimi ndio in charge, ndio maana ofisini kwangu nina RMO, mtu anayehusika na swala la afya mkoa mzima. Hospitali zote ziko chini ya ofisi yangu. Kwenye elimu hivyo hivyo, niko kila pahala. Ndio maana nikawa mteule wa rais na mwakilishi wa rais, msimamizi wa shughuli zote za serikali kwenye mkoa. Sipigiwi saluti na kina mambo sasa kama mapambo, ni nafasi na majukumu nilionayo. Kwa kama kuna mtu anatangaza hali mbaya Dar es Salaam, wagonjwa wamezidi, wamefurika kwenye hospitali mpaka watu wameshindwa, hospitali zimeelemewa, wanakufa, wanaficha, mwambie tupeleke kwenye hiyo hospitali tukaonyeshe journalism, uandishi tulionao. Moja ya jukumu letu ni kubalance story. Twende tukaone hizo hospitali zilizofurika. Akimung'unya maneno muone chizi kama machizi wengine. Na hii haijalishi rangi alionayo, haijalishi sura alionayo, cheo wala elimu wala taifa alilotoka, kwa sababu vichaa hawana dini, kabila, elimu wala sura na rangi yao. Tumechoka kila mara mji wetu unachafuliwa katika mchakato mzima, na amehangaika sana, mpigieni makofi mengi sana. Na anaposema ni kweli, alifika ofisini kwangu, na mimi bahati mbaya au nzuri naongoza wengi na mambo ni mengi. Nikikupa watu milioni 6 nikakugawia kila mmoja dakika 5 5, utajikuta unahitaji miaka 90 uweze kumsikiza kila mtu. Kwa ukichukua umri wangu kaongeza miaka 90, ya maana yake itakuwa bado niko kaburini nasikiliza watu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naelewa changamoto nilionayo mimi, na ndiyo hiyo hiyo ambayo viongozi wengi wanazipitia katika utendaji wa majukumu yao. Lakini kipekee mniruhusu niwashukuru sana mwenye hoteli na ukumbi huu kwa kukubali naye kwa tendo la imani la kuwapokea na kuwafanya malaika nyie mkae katika ukumbi huu. Na ndugu yangu pale Lumumba na hoteli yake, nina uhakika watu hawa watakuwa ni miongoni mwa watu tunaolala usingizi. Unajua kuna watu usingizi wao haupati. Wako watu wana mali lakini usingizi hawapati. Hata pale akipita rais ametupiwa jini. Lakini ukiwa unafanya mambo haya ya kutoa sadaka kwenye mambo muhimu kama haya, wewe unalala kama mtoto mdogo na wala uwazi na wala huna stress katika maisha yako. Kwa naomba kuwashukuru sana. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli wamekuwa kiungo kikubwa na muhimu sana kwenye mkoa wetu. Mngenisaidia hiyo ningefurahi ili niweze kushikilia
Yuko upande.
wa taasisi hii hasa katika kuhakikisha amani, upendo na mshikamano vinaendelea katika nchi yetu. Ndugu viongozi, kuanzia ngazi ya taifa hadi mitaa, maneno mengi ya busara yamesemwa, na mimi ni kiongozi mwanafunzi, najifunza uongozi kutoka kwa viongozi wangu, lakini pia kutoka kwa watu naowaongoza, kwa kuwa natambua siwezi kuwa najua kila kitu, kwani katika utofauti ambao Mungu ametuumba nao, kila mmoja amempa jambo la kufanya Ili kuunganisha na hatimaye kuleta ukamilifu katika dunia na Tanzania ikiwa sehemu yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.